أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ به من شر النفس، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي، وأعوذ به من شر الشيطان الذي يزيدني ذنبا إلى ذنبي، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب قلوبنا وشفيع نفوسنا أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ndugu zangu, wazee wangu wa mji huu wa Kaptanga, wanafunzi wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Qala Allahu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wash-shakirin. Ndugu zangu, nimewatangulizia mbele yenu aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku ambayo tunayo ni masiku ambayo amezaliwa Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume ambaye amejawa sifa zote mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtunukia cheti mtume akamwambia, wa innaka la'ala khulqin adhim. Sallallahu Muhammad wa alihi Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hakika wewe Muhammad umepituliza tabia njema. La ala, kwamba ikiwa kuna watu wana tabia nzuri, basi Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi ana tabia nzuri kuliko hao watu unaowajua wewe. Sallallahu Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Nabii Muhammad ni madrasa ya kilimwengu. Ikiwa wewe uliweza kuishi maisha ya kitajiri, uliweza kuishi maisha ya kitajiri ukamiliki mali nyingi sana, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ni tajiri kuliko hao matajiri. Sallallahu Muhammad wa alihi Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mwenyezi Mungu, Qur'ani inasema tulikukuta Muhammad kuwa ni fakiri tukakutajirisha. Na kama uweza wewe ukaishi maisha ya kifakiri kuliko maisha ya kifakiri, yani umewahi kuishi maisha ya kifakiri au umeona mafakiri kuishi katika ufakiri, basi Nabii Muhammad aliishi katika maisha ya kifakiri. Sallallahu Muhammad wa alihi Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Kwa hiyo Nabii Muhammad ni madrasa, Nabii Muhammad ni chuo, Nabii Muhammad ni koleji. Ndio maana tunasema Nabii Muhammad ni profesa wa maprofesa wa kilimwengu. Na kama wewe Ni bingwa wa kuishi na mke mmoja katika nidhamu zote unazozitarajia zilizo njema. Basi Nabii Muhammad aliishi maisha ya mke mmoja kwa ubora wote unaojua wewe. Swali la Muhammad wa Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na kama wewe ni bingwa au kuna mtu ambaye ni bingwa ambaye alioa mke zaidi ya mmoja, basi Nabii Muhammad naye aliishi maisha ya mke zaidi ya mmoja. Huyu ndio Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na wewe kama ni mwanazuoni au kama wewe ni msomi wa kweli kweli, yanamhuzunisha profesa, lakini Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni profesa wa maprofesa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anajiita yeye ni jiji la elimu, ana madinatul ilmi wa aliyu babuha, mimi ni jiji la elimu na Ali ndiye mlango wake. Huyu ndio Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Katika aya ambayo nimeitanguliza kwenu nyinyi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidina wash-shakirin was-sabirin. Bila shaka Mwenyezi Mungu anasema, bila shaka amekufikieni mtume kutoka miongoni mwenu, yanamhuzunisha yanayokutaabisheni, anawahangaikieni. Kwa waumini ni mpole mwenye rehema au mwenye huruma. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Taub aya ya 128. Sasa mwanzo nilisema ya kuwa haya ni masiku aliyozaliwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika historia ya Kiislamu zipo kauli tofauti juu ya tarehe aliyozaliwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wako watu waliosema mtume amezaliwa mwezi 17, ambayo ni kauli ya Ahli Bait alayhim salawatu wassalam, ambayo ni kauli rajih, kauli yenye nguvu. Wako ambao waliosema mtume amezaliwa mwezi 11 kuamkia 12, na wako wa. Anasema Barzanji, mtunzi wa kitabu kile Abtadi ulimla bismi dhati al-aliyya, yule anasema katika moja ya mashairi yake katika kile kitabu cha Barzanji. Nadhani wale ambao wamepita kwenye usuni, nikisoma mlango huu basi wataweza kuelewa. Na nukuu, anasema Barzanji, wakhtulifa fi ami wiladatiha wa fi yawmiha wa fi shahriha ala alaqwali alulamai almarwiya. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wakhtulifa fi ami wiladatiha, wanawazuoni wameikhtalifiana juu ya uzawa wa Nabii Muhammad. Wa fi yaumiha, siku ya kuzaliwa Nabii Muhammad, pia wanawazuoni wamekhtalifiana. Wako waliosema Nabii Muhammad amezaliwa katika yaumil jumua, Na wako waliosema Nabii Muhammad amezaliwa katika siku ya Jumatatu, na wako anasema Barzanji, wa fi yaumiha, siku ya kuzaliwa Nabii Muhammad watu wamekhtalifiana. Wa fi shahriha, na mwezi aliozaliwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Wa fi amiha, na mwaka aliozaliwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pia watu wametofautiana. Wako wanasema amul fil, Mtume alizaliwa mwaka wa ndovu. Je, mwaka wa ndovu ilikuwa je wakati huo alikuwa hakuna idadi ya mwaka? Na wako wanaosema Mtume alizaliwa mwaka 570, na ziko kauli, watu wamekhtalifiana namna hiyo. Anasema Barazanji, ala alaqwali alulamai almarwiya, wanazuoni wana mapokezi mbalimbali juu ya tarehe ya kuzaliwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Lakini mwenyewe mwisho ajipongeza kwa rai yake, asema warajih min yaumi lithnain min rabi'i alawwal amul fil. Lakini haya ni maoni, lakini tayari yeye ameonyesha wakhtulifa fi ami wiladatiha. Salli ala Muhammad wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndugu zangu, katika aya ambayo niliyoitanguliza mbele yenu, mimi naona nichukue nafasi moja tu ambayo ni upole wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ar-Rauf. Mimi nitazungumzia hapa ar-Rauf kwa sababu aya ina nafasi tatu. Kwani Mwenyezi Mungu anasema bila shaka amekufikieni mtume kutoka miongoni mwenu, yanamhuzunisha yanayokuhuzunisheni, anawahangaikieni, kwa waumini ni mpole mwenye huruma. Lau tutaitafsiri hii aya tukaisherehesha, wakapatikana maulamaa wanaweza kusherehesha, basi mwaka unaweza kumalizika kumzungumzia Nabii Muhammad na wala hawatomalizika. Ndio maana nikasema ikiwa wewe ni mwanazuoni, ikiwa wewe ni profesa, basi Nabii Muhammad ni profesa wa maprofesa wa kilimwengu. Ndugu zangu, nimesema nachukua aya, ninachukua kipande cha raufun, upole wa Nabii Muhammad. Hadithi inapokewa na Anas bin Malik. Anas bin Malik anahadithia akisema, na baadhi ya mapokezi ambao ni mapokezi ya juu yanasema kuwa Anas bin Malik ilikuwa ni mfanyakazi wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa Anas bin Malik anahadithia maisha yalikuwa anayoishi na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema Anas bin Malik, niazimeni masikio yenu niwapeleke katika madarasa ya kilimwengu ya ulimwengu wa Kiislamu, na si madarasa nyingine, ni madarasa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema Anas bin Malik, faqal, anasema Anas bin Malik, khaddamtu an-nabiyya 10 sinin lam yaqul li shay'in fa'altu lima fa'alta wala li shay'in lam af'alu alla fa'altahu. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Khaddamtu an-nabiyya, nilifanya kazi kwa mtume 10 sinin, miaka 10. Lam yakul li shay'in fa'altu lima fa'alta, hakunikemea, mbona umefanya hivi, kwa nini unakuwa hivi, kwa nini unakuwa hivi?
Anasema Anas bin Malik, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa ali hakuweza kufanya hivyo kwangu mimi na Anas bin Malik. Anahadithia Anas bin Malik, wala li shay'in lam af'aluhu alla fa'altahu, na kitu ambacho labda aliniachia maagizo nikitekeleze, alafu sikukitekeleza, akaja akanikemea, kwa nini hukufanya vile nilivyotaka mimi ufanye? Nabii Muhammad hakuishi na hivyo na wafanyakazi wake. Sasa kwa kuwa Uislamu unatuonyesha kuwa mafunzo yetu yote na menendo yetu ya Kiislamu, maigizo yetu yatoke kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nani leo hii katika ulimwengu tulionao hamkemei mfanyakazi wake? Nani leo hii? Angalia wafanyakazi wa ndani wanavyodhalilishwa, wakafanyishwa kazi ngumu, wakanyimwa usingizi. Wewe umekubaliana na mfanyakazi mathalan wa ndani au wa kiwandani kwamba itakapofika utaingia saa 10, saa 2 ya asubuhi utatoka saa 10 ya jioni, lakini wewe utamfanyisha kazi hadi saa 12 na huna cha kumlipa. Na ndugu zangu, utakapofanya hivyo ujue unamwasi Mwenyezi Mungu kwa sababu umemdhulumu yule mwanadamu. Licha ya hivyo, wangapi wanaokula chakula wakawaachia makombo wafanyakazi wao? Wangapi? Wengi. Bosi anakula mpaka atakaposhiba, ndiyo mfanyakazi hale, kwa sababu yeye amekuwa mtumwa. Sio mwenendo wa Kiislamu wala sio mwenendo wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi. Ndugu zangu, madhalilisho juu ya wafanyakazi katika ulimwengu tulionao ni makubwa. Mpaka leo watu wanashika mabango, watu wanaandamana wakionyesha hisia zao na udhalili wanaofanyiwa wafanyakazi ulimwenguni tulionao. Lakini yote haya yametokea kwa sababu ya kumwasha Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni madarasatul alam, madrasa ya kilimwengu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo ukiwa na mfanyakazi, wataka watu wajue kweli una mfanyakazi, jinsi tunavyoamrisha hata mbele za watu, choma nafanya, ili mradi watu wajue yule ni mfanyakazi wako. Watengeneza mazingira hata kama watu hawajui, wataka watu wajue mfanyakazi wako amevaa hata shati zuri. Unataka asubuhi utamuuliza, wewe unaniibia, mbona umevaa shati zuri wewe? Kwa sababu umeona hana haki ya kuvaa shati zuri. Yote haya yametokea kwa kumwacha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Udhalili, udhalili ndugu zangu, udhalilishaji. Leo waweza ukamfukuza mfanyakazi wako katika mji, labda ametoka Dar es Salaam au Mbeya au Songea, anakuja kufanya kazi katika mji wa Bukoba ama Muleba. Unaweza ukamfukuza usiku wa manane bila kumpa nauli. Haya si mafunzo ya Kiislamu. Mwigeni Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, matatizo yatatuondoka. Matatizo tuliyokuwa nayo na mishkeli tuliyokuwa nayo ni kuachana na Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, nikielezea upole wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi nyingine nasema wa anhu aidan Anahadithia Anas bin Malik, khadamtu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi, nimefanya kazi kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi sinin, miaka mingi sana. Anas bin Malik anasema nimefanya kazi sana mimi kwa Mtume Muhammad, miaka mingi nimeishi kwa Mtume. Fama sabbani sabban qat, sabbatan qat, fama sabbani sabbatan qat. Anas bin Malik asema nimefanya kazi kwa Mtume miaka mingi, hakuwahi kunitukana hata siku moja, wala utusi moja tu katika maisha niliyoishi na Mtume, hakuwahi kufanya hivyo. Wangapi leo wanawadhalilisha wafanyakazi wao na wakiwatukana, kuonyesha mbwa, kuonyesha wao hawana maana, kuwadhalilisha, kuwafanya wao ni washenzi, kwa kila sifa. Wangapi leo ukiwahesabu wanaodhalilisha watu katika jamii yetu ya Kiafrika? Mtu kufua nguo ya ndani ni haramu, lakini leo wangapi katika sisi wa Afrika tunawachukua wafanyakazi wa kike tukawapa nguo za ndani watufulie? Wangapi? Wengi, ndugu zangu. Tena imekosa haya hata wale wake zetu kuchukua nguo zetu za ndani wakiwapa wafanyakazi wa ndani. Ndugu zangu, sifa za Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi juu ya upole ni nyingi sana, lakini kwa sababu dakika nilizobakisha ni chache na nimepewa dakika 45, napenda nihamie nyumbani kwake Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maisha aliyokuwa akiishi na wake zake, niwaonyeshe kwamba Nabii Muhammad ni raufun, mpole Nabii Muhammad. Wa an Aisha, hadithi kupokewa kwa Bibi Aisha mke wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, ummul mu'minin wal mu'minat, ma daraba an-nabiyya imra'atan qat wala daraba khadiman qat wala daraba biyadihi shay'in qat illa an yujahida fi sabilillah azza wa jalla wala naila minhu fantaqama min sahibihi. Aisha anamsifia Mtume Muhammad ambaye ni mume wake. Anasema Aisha, ma daraba an-nabi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, imra'atan qat, Mtume hakuwahi kumpiga mwanamke hata siku moja. Mtume hakuwahi kumpiga mke wake hata siku hii. Wangapi leo wanawapiga wake zao, wakawakatakata, wakawafunga kamba, wakawanyanyasa? Wangapi leo hii? Allahu akbar, Allahu akbar. Wengi ndugu zangu, mpaka leo imeonekana jamii imeona kwamba iweke chombo cha kumlinda mwanamke. Kuna haki za wanawake katika ulimwengu zinalindwa, haki za kibinadamu, kutokana na udhalili wanaodhalilishwa kina mama na kina baba. Leo ukioa wewe waona kama umemnunua, mahari yako ya 20,000 ya kupa kibri wewe kwa kupewa mtoto watu, waona umemnunua. Wewe unaweza kumnunua mwanadamu? Wewe wamjua mwanadamu? Laqad karramna bani Adam, Mungu anasema tumemtukuza mwanadamu.
na tukamweka juu ya vitu vyote. Leo unaweza kumnunua mwanadamu kwa 20,000. Ni zawadi tu mahari, ndugu zangu. Mahari si kumnunua mwanamke, ndugu zangu. Mahari ni zawadi kwa mke wako. Mahari si kumnunua ukaenda ukamnyanyasa. Sasa umepata mtumwa rabe wa Kihabeshi. Uislamu hauna mtizamo huo, ndugu yangu. Piga wanawake ovyo, kuwadhalilisha. Makabila mengine yamezusha kumpiga mwanamke eti ambaye wanawake wanadhani kwamba wanapendwa sana kwa sababu wanapigwa. La ilaha illa Allah. Hakuna Uislamu huo. Nani anayependa mabaya? Moyo umeumbwa. Mtume anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jubilatil qulub ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdhi man asaa ilaiha. Mtume anasema moyo umeumbwa katika hali mbili, kuchukia na kupenda. Kuchukiza kwa kile kinachomchukiza na kufurahia kwa kile kinachomfurahia. Mke akukuwekea maji au amechelewa, basi leo asema do, leo mimi nitalala wapi, wapi nitaweka moyo wangu leo mimi, ya Rabbi. Kwa sababu Mungu kakuruzuku nguvu na kiafya, ulichopewa cha matata matata cha kuumwa na malaria kila siku, kufukuza kuku pia umwezi, lakini Mungu akupa kijikibri kidogo cha kijinguvu kidogo, umepata kibri sasa cha kupiga wanawake na kuwadhalilisha. Wangapi leo wanadhalilisha kina mama? Wangapi leo? Sasa Bibi Aisha mke wa Mtume anahadithia maisha alikuwa anaishi na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma dharaba an-nabiy imra'atan qat, Mtume hakuwahi kumpiga mwanamke lau hata siku moja kat. Wala dharaba khadiman qat, wala kumpiga mfanyakazi hata mara moja Mtume hajafanya. Wala dharaba biyadihi shay'an qat, wala hajakipiga kitu bila sababu. Sengine mtu anaweza kuta hata ng'ombe apita, basi angalau ile ng'ombe mwenyewe anapita na mambo yake, basi angalau yeye kwa sababu kamwona ni ng'ombe, basi achukua fimbo yake amchapa tu. Wako watu namna hiyo. Uongo. Ng'ombe apita na mambo yake na maisha yake, kuku mwenyewe apita, basi ampiga teke kuku. Allahu akbar. Huu ni ujahili bwana. Huo uliokuwa nao ni ujahili bwana. Uislamu hauna mfumo huo. Umwonee huruma. Uislamu unakuonyesha hata utakapotaka kuchinja mnyama umpe maji. Kuonyesha Uislamu ni rauf, ni upole Uislamu. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Uislamu ni upole. Mtume anafundisha hata ukitaka kumchinja kuku ni makruh. Kuchinja mnyama bila kumpa maji ni makruh kwa mtazamo wa Kiislamu. Yote hiyo inaonyesha huruma kwamba unamkata kichwa lakini unampa maji angalau asife akawa atishani, kwa sababu kufa na kiu ni kifo cha aibu. Labda al-Hussein ambaye ni madhulumu fi Karbala, yeye ndo ambaye amekufa atishan, lakini ni kwa sababu ya kunyimwa maji na Yazid bin Muawiya la'natullahi alayhi hawiya. Lakini kufa na kiu ni aibu. Uislamu kwa huruma yake inakwambia ukichinja mnyama au kuku mpe maji anywe, ndio mchinje, kuonyesha huruma ya Kiislamu. Unaona ng'ombe wa watu wapiga mafimbo, waona kuku wachapa, eh? Izhadu fi dunya yuhibbaka Allah wazhadu fima inda nas yuhibbuka nas. Mtume anasema izhadu fi dunya yuhibbaka Allah, Vipe nyongo vitu vya watu, watu watakupenda. Vipe mgongo vitu vya watu, achana na vitu vya watu. Yuhibbuka nasu, watu watakupenda. Wazhadu fima inda nas yuhibbuka nas. Wa izhadu dunya, na dunia ipe mgongo. Yuhibbuka Allah, Mungu atakupenda. Upe nyongo ulimwengu, ulimwengu upe mgongo. Maisha ni mafupi ndugu zangu, hata wengepewa miaka 500 waishi kama waona kama juzi na jana. Leo na miaka 30, lakini lau utaulizwa miaka 10 iliyopita ona kama juzi na jana. Ndugu zangu, huyo ndo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jipigie pigie ovyo. Hawa ng'ombe pia wana haki zao, wanyama wana haki zao, ndege wana haki zao, kuku hawa tunawaona wana haki zao, miti na haki zao. Wewe una mti pia una sababu nao kukata, lazima ukate tu. Yaani wewe ni mharibifu, umekuwa kama vile ni abra, wewe jivunjia vunjia tu. Uislamu hauna mtizamo ndugu zangu. Aisha anahadithia anasema, illa an yujahida fi sabilillah azza wa jalla. Mtume alikuwa anapiga labda katika kumpigania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alikuwa anaruhusu kupiga labda kwenye jihad fi sabilillah. Basi naona muda umekwenda sana. Kwa kumalizia, naomba nitoe usia wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Balagha al-ula bikamali. Mshair anamsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Balagha al-ula bikamalihi kashafa ad-duja bijamalihi hasunat jami'un khisalihi sallu alayhi wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Napenda ni usome usia wa Mtume kwa sababu ndio utakaotulinda sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu nimehadithia ubora wa Mtume Muhammad na upole wake, basi naona sitotendea haki hutuba yangu, sitoitendea haki bila kuwapa usia wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sitoutendea haki. Mtume alisimama katika sehemu inayoitwa Al-Ghadir Khum, katika masahaba wapokezi wanasema watu laki au na zaidi ya laki. Mtume akasimama akasema, inni tarikum fikum thaqalaini, mimi nawaachieni vizito viwili, fa in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abadan, hamtopotea baada yangu milele. Sallallahu Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mtume ametuachia Qur'ani tushikamane nayo, na Qur'ani msemaji wake ni Ahlul Bait, kwa sababu Qur'ani haitoi sauti, wanatoa sauti ni Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhi. Tukiachana na Ahlul Bait tutaangamia, ndugu zangu. Laana ya Mwenyezi Mungu itatufika tukiachana na Qur'an. Na Mtume alisimama katika ile Ghadir Khum akamshika mkono Ali bin Abi Talib Akasema man kuntu maulaya fahadha Ali maulaya, Allahumma wali man wala wa adi man ada wakhdhul man khadhala wa ahibba man ahabba. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
E Mola we, mtawalishe mwenye kumtawalisha Ali. Niliyokuwa mimi namtawalia mambo yake, huyo Ali ndiye atakuwa mtawala wa mambo yake. Ewe Mola, mtawalishe mwenye kumtawalisha Ali, mvunje mwenye kumvunja Ali. Wa ahibba man ahabba Ali, mpende mwenye kumpenda adui, mfanyie adui mwenye kumfanyia adui Ali. Mkishikamana navyo Ahlul Bait na Qur'ani hamtopotea, hamtoangamia. Leo angalia Uislamu ulivyokuwa leo, ulivyokuwa Uislamu umekuwa fakiri kwa kuachana na Ahlul Bait. Uislamu ulikuwa na Baitul Mal, ulikuwa na benki. Iko wapi benki ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Leo Uislamu umekuwa fakiri. Leo ukisema mimi ni ustazi wa nyumamke kwa sababu huna hela. Hivi ndio Uislamu alioacha Nabii Muhammad? Mtume anasema, Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi Qudus, saati min ummati zaman, zitakuja zama, la yabqa alqur'ana illa ismuhu, haitobaki Qur'ani isipokuwa jina. La yabqa alislama illa ismuhu, haitobaki Uislamu isipokuwa jina. Wa min alqur'ani illa rasmuhu, na Qur'ani haitobaki isipokuwa maandishi tu. Watu siku hizi wasoma Qur'ani kuliko Abubakar na Umari bwana. Sasa hivi hakika tano Abubakar na Umari tukimsimamisha na Sudesi anatolewa nje leo hii hapa. Wakusemaji wa Qur'an wazuri kweli kweli, lakini wapi haifanyii kazi. Masahaba alikuwa wasomi aya 10 bila kuzifanyia kazi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa hafundishi Qur'ani aya 10 isipokuwa watu wazifanyie kazi ndio aendelee kuwasomesha. Haendelee. Lakini Qur'ani sasa yasoma somo basi kama mashairi, haifanyii kazi. Ndio al-Allama Samahtu Sheikh Ahmed Jalaluddin anasema kwamba lazima watu wawe ni alimu na amil. Lazima uwe mwenye kujua, mwenye kufanyia kazi hicho unachokijua. Alimun amil. Salli ala Muhammad wa ali.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndugu zangu, na kuwa katika madhehebu ya Ahlul Bait sikupotea. Anasema Zamakhshari, namalizia kwa maneno yangu, kathratu shakkun wal khilaf wa kullu yad'i annahu siratan sawiya fatamassaktum bila ilaha illa Allah wa hubbin li Ahmadan wa Aliyan fadha alkalbu bihubbin ashabin kahfin kayfa ashqa bihubbin ala nabiyya. Az-Zamakhshari, kathratu shakkun wal khilaf, shaka na tofauti zimezidi katika ulimwengu. Wa kullu yad'i annahu siratan sawiya, kila kundi lasema mimi ndio mwongofu. Leo Wahabi wasema sisi ni waongofu, leo Masunna wasema sisi maongofu, Ahmadia waongofu. Anasema Zamakhshari mwenye tafsiri ya hawa Masunna, anasema fatamassaktum bila ilaha illa Allah, baada ya kuona hilo fahasbu fatamassaktum fauhasbu ma qabla, fatamassaktu, baada ya kuona hayo hasbu ma qabla, fatamassaktum bila ilaha illa Allah, kuona tofauti na kila mmoja akijifakharisha katika upande wake. Fatamassaktum bila ilaha illa Allah, mimi nikaona nishike na mani na la ilaha illa Allah wa hubbi li Ahmadan wa Aliya, nishikamane na Mtume Muhammad na Ali ambaye ni ahli albaiti. Fazal
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Faza kalbun bihubbi ashabin kahfin, amefuzu mbwa kwa kuwapenda watu wa ahli kahfi. Mbwa ambaye kwa maarufu tunamwita Kitmir ameonyeshwa kwamba ni mbwa wenye kufuzu. Ziko riwaya na watu wanasema kwamba hata ukichukua jina la Kitmir ukiliandika katika mlango wako ukalibandika, mchawi haingii wala mwizi haingii. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mbwa fazal kalbun, mbwa alifaulu bihubbin ashabin kahfin, kwa kuwapenda watu wa ahli kahfi. Kaifa ashqa bihubbin ala nabiyya, vipi nitapotea mimi kwa kuwapenda familia ya Mtume?
Allahumma salli ala Muhammad wa ali
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kumebaki nini ndugu zangu? Salamu alaykum.